Ya upendeleo ambayo haina sababu ndani yake, nimpe nafasi Fatma Dewji naye aje atie neno kwenye shughuli yetu hii ya siku ya leo. Bi Fatma, karibu. Wanahabari na Watanzania wangependa kusikia neno kutoka METL, nanyi mnatuambia nini kuelekea kwenye uzinduzi wa jezi, lakini vile vile mkiwa kama wadau wakubwa kabisa wa Simba Sports Club, nini mnatuambia kuelekea kwenye kimuhemuhe cha Champions League? Welcome.
Asanteni sana. Napenda kuishukuru Simba Sports Club kwa kutupa tena nafasi ya kufanya kazi nao. Kama mkurugenzi wa masoko wa METL, ninachukua nafasi hii kuwatakia kila la heri katika michezo ya CAF Champions League. Simba nguvu moja. Asante sana.
Asante Fatma Dewji, na ameshamaliza. Sasa nimkaribishe mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Mr. Imani Kajua aje atueleze dhumuni la shughuli yote hii na undani wake na umuhimu wake. Karibu sana.
Habari za jioni. Mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu, mheshimiwa, wajumbe ya bodi ya Simba, mdhamini wetu, wawakilishi, mwakilishi wa bodi ya utalii akiwakilisha Wizara ya Maliasili na Utalii, sponsors wetu wa nguvu kabisa, waandishi wa habari, mashabiki wetu walioko majumbani na Watanzania wote. Jamani, leo wenye nchi tunaiweka nchi mbele. Hii ndio mada kuu ya usiku huu. Leo tupo hapa kuisimamia Tanzania, nchi ambayo kwenye utalii duniani vivutio vyake ni vya nne. Tanzania ni kati ya nchi zenye vivutio vizuri sana duniani. Mlioko hapa na nyumbani, naomba tupige makofi. Kimsingi, Tanzania ni nyumbani kwa 50% ya simba wote duniani. Kimantiki hiyo maana yake ni kwamba Simba haijakosea kuwa kwenye nchi yoyote zaidi ya kuwa Tanzania. Lakini upande wa pili tena, utalii ndio unachangia pato la fedha la kigeni namba 1 Tanzania. Lakini pia kwenye GDP utalii unachangia asilimia zisizopungua 17. Kabla ya COVID, tujue kwamba mwaka 2019 utalii uliingizia Tanzania dola za Kimarekani bilioni 2.5. Tunazungumzia trilioni 6 zilitokana na utalii. Tukiwa kama Watanzania tunaojali maendeleo ya nchi yetu, tunaojali Tanzania kupiga hatua kwenda mbele, na Simba Sports Club ambayo ni timu kati ya timu bora 10 za Afrika, timu yetu ya wanawake kati ya timu bora 4 za Afrika, tukiwa tuna mitandao yenye nguvu zaidi, moja ya mitandao yenye nguvu zaidi Afrika, Tanzania tunaongoza kwenye mitandao. Maana yake ni nini? Simba inaweza ikatangaza utalii ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Michezo ya CAF Champions League itaonyeshwa live. Simba ikitangaza Tanzania, maana yake ni nini? Tutaongeza pato la taifa, tutaitangaza nchi yetu, tutaongeza uzalendo wetu. Nia na lengo la Simba la kuhakikisha kwamba Jezi zetu zinabeba nembo ya taifa, sio tu kwa ajili ya kuitangaza Tanzania, lakini kuhakikisha maendeleo ya Tanzania tunayapa chapuo na mchango mwingine mkubwa sana. Lakini leo hii tumesimama hapa, tungependa sana kuwashukuru sana wadhamini wa Simba Sports Club. Lakini ningependa kuwataja wakiongozwa na MBet, ambao wao wametupa baraka ya kuweza kupata mdhamini mwingine kwenye jezi yetu. Tunawashukuru sana. Wakifuatiwa na Mo Extra, Azam, ambao sasa hivi wao pia wanatuwezesha sisi kuonekana majumbani. Tunawashukuru sana. Africarriers, ambao wale walisema lile basi alipo, nadhani limeonekana. Mo Insurance tunawashukuru sana. Fit Together tunawashukuru sana. Emirates Aluminium tunawashukuru mno. Vunja Bei tunawashukuru. Na leo hii tutadhihirisha kwamba jezi za Simba jamani hazijavuja. Lakini tusisahau kuishukuru kampuni ya ndege ya Tanzania, Air Tanzania, ambao wao ni sponsors wetu wazuri sana. Kila sehemu tunakwenda Tanzania ambako Air Tanzania inakwenda, sisi tunaruka. Kila sehemu Afrika ambao Air Tanzania inakwenda, sisi tunakwenda. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwa nini Simba tumechagua kuiweka nchi mbele, sio tu kwenye jezi, lakini hata kwenye kile kitu tunachokifanya kama Simba Sports Club, tunaiweka nchi yetu mbele. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Habari za jioni. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu kwa kutupa nafasi ya kuwepo katika ukumbi huu na kuweza kusikika kote duniani. Lakini la pili, tutoe shukrani za dhati. CEO ametangulia kusema, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake wa serikali hii ya awamu ya sita kukubali kushirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya michezo na ustawi wa nchi yetu unapatikana. Lakini zaidi ya yote niseme tu tunamshukuru mwekezaji wetu MBet, lakini pia na wadhamini wengine ambao tuko nao. Tunamshukuru ndugu Mohamed Dewji, Fatma yupo hapa, tunaomba utufikishie shukrani zetu za dhati. Simba leo imefikia kuwa miongoni mwa timu bora, lakini tuko kwenye renki ya top 10. Si jambo dogo, na ndio maana wengine wanajaribu kuruka lakini hawajui namna ya kuruka. Tunawaombea na wao waweze kufika huko. Kipekee ni washukuru wapenzi, wanachama, washabiki, wapenda soka wote, hasa wale wana Simba. Tunawashukuru sana na tunaomba muendelee kutuombea dua. Sisi mmetupa dhamana ya kuwaongoza, lakini tunahitaji tuendelee kuungwa mkono zaidi na ninyi, kwa sababu timu hii ni ya kwenu. Lakini tunamshukuru sana, naona ulimtaja Vunja Bei katika wino mwepesi sana. Nitatamani umtaje katika wino mzito zaidi, kwa maana kwamba amekuwa akifanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba tunapata jezi na merchandise nyingine ambazo ziko katika hali ya ubora. Kampuni ya Kitanzania imeonyesha njia na wengine watafuata. Niseme tu kwamba maelezo yaliyotolewa awali yalikidhi kwamba wadhamini wetu tumekubaliana nao na tunawashukuru sana kwa kukubali na kuridhia tuendelee kutumia mdhamini mwingine katika mashindano ya kimataifa. Na mambo haya yamefanywa kwa kufuata taratibu zote za kisheria na hatua zote, na tuna makubaliano maalum. Sisi tunasema tu kwamba wenzetu wa MBet imeonyesha njia nzuri ya ushiriki wenu katika ustawi wa maendeleo ya nchi yetu. Faida zinazopatikana na utalii ni kubwa mno, na tutatumia muda mrefu zaidi hapa kuzizungumza. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna nia na dhamira njema kabisa kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata manufaa kupitia Simba Sports Club, na ndio jambo ambalo tunaahidi kulitekeleza mbele ya umma wote. Mwisho kabisa niseme tu kwamba tunawashukuru sana wenzetu wa Bodi ya Utalii na Wizara ya Maliasili na Utalii, mmetupa ushirikiano wa kutosha.
Na naamini kabisa baada ya kuzungumza mimi utafuata kuja kuzungumza yale machache. Kipekee niwashukuru nyote mlioweza kuhudhuria hapa katika jioni ya leo, na naona Fernando alikuwa anatamkwa sana hapa. Mimi naomba nikushukuru kwa lugha ambayo wewe unaifahamu zaidi. Mucho gracias. Asanteni sana.
Habari ya jioni. Naomba kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Tanzania. Niko mbele yenu ni mjumbe nayewakilisha Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Mkurugenzi Mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania. Hawa viongozi kwa sasa wako Arusha, wanawapokea wageni wa kutoka Marekani ambao wanasimamia utalii kukutana na wenzetu wa Tanzania kule mjini Arusha. Kwa maana hiyo, uwepo wetu hapa na mwenzangu pale tukiwakilisha taasisi yetu ya Bodi ya Utalii chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo ndio inasimamia masuala yote ya utalii. Lakini kwenye ule mnyororo wa utalii tuna mazao mengi ya utalii. Moja ya zao ni hili la michezo tunalo event tunayoifanya leo. Kwa hiyo kwa maana hiyo, chini ya wizara yetu tutasimamia kikamilifu kama tulivyokuwa tukishirikiana huko nyuma, kwani kwenye kupitia kwenye utalii mwenzangu mtendaji mkuu wa Simba ishagusia kuwa chini ya utalii ina sehemu kubwa kwa ajili wa Tanzania, na chini ya utalii ina sehemu kubwa ya kukusanya mapato ya utalii, kishataja ile GDP ya 17%. Na chini ya utalii tumeweza kuajiri hususan ni wafanyakazi milioni 1 karibu 350,000, na wote hawa wanafaidika kwenye utalii. Kwa maana hii, kuwepo kwetu hapa tumemwakilisha katibu mkuu wetu pamoja na mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii ambao tayari alishafanya mawasiliano na klabu ya Simba ili kuliweka taifa letu mbele kwenye michezo. Na katika kuliweka taifa letu mbele kwenye michezo, ndani ya michezo inatutambulisha mbele ya jamii ya dunia nzima. Kwa maana moja au nyingine, tutatangaza utalii wa ndani kama tunavyopitia kwenye michezo ya mara kwa mara kwenye ligi yetu ya Tanzania, lakini pia tutatangaza utalii nje ya Tanzania, yani international tourism, kama ambavyo tunakwenda kwenye ligi ya CAF ambayo tunaenda kuianza sasa. Kule nje mtaitangaza nchi ya Tanzania kama mlivyojizatiti wenyewe, lakini pembeni ya nyie hapo tutakuwepo TTB ambao kazi yetu ni kuitangaza nchi na kuongeza chachu ya kuleta watalii wengi nchini, na hususa kama alivyosema mtangulizi wa kwanza kuwa kuna wadhamini wa usafiri wa ndege ambao ni ATCL, na wale pia tuko nao katika utalii huu huu kuitangaza nchi yetu. Kwa haya machache naomba kuwasilisha kuwa yale mliowasiliana na mkurugenzi pamoja na katibu mkuu yako vile vile kama ilivyowasilishwa. Naomba kuwasilisha.